Swala la iwapo kuna ufisadi mahakamani kisalia kinywani mwa Wakenya wengi, Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata amemtaka Rais William Ruto kuwasilisha ushahidi alionao kuhusu majaji wafisadi, akisema kuwa semi za rais zinahatarisha uhuru wa mahakama ambayo ndiyo msingi wa demokrasia.
The allegations the president has made are grave and strike at the heart of Kenya's constitutional order, because judicial independence, upon which the rule of law rests, requires judges not to be subject to pressure and influence, so that they are free to make impartial decisions based solely on fact and law. It is therefore an equally grave matter if the president does not have any evidence to support his alarming allegations.
Seneta huyo akiongeza kuwa Rais William Ruto hana ushahidi wowote kuhusu ufisadi mahakamani, hili akisema ni kutokana na kufeli kufichua ushahidi alionao kwa idara husika.
And from the look of things, he doesn't have an iota of evidence against the people he has accused of engaging in bribery. Otherwise, he would have handed the lot over to law enforcement and thrown the book at them. He would not have presented himself before the public as a comical contradiction on two unstable stilts, spewing fire and brimstone through his mouth, but flailing his hands helplessly, hanging by the skin of his teeth.
Wandani wa Rais William Ruto aidha wakijitokeza na kumuunga mkono, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akijitokeza na kusema kuwa mahakama imejawa na ufisadi.
That the current judiciary we have has gone rogue. While we appreciate that the rule of law and judicial independence should be respected, that one does not extend to judicial impunity and corruption. We are in a country now at the moment that Kenyans are saying, why hire a lawyer if you can pay a judge? And that is the we don't want to see.
Those who are corrupt in the judiciary must be called out for corruption without undermining the independence of the judiciary. We have no intent at all in undermining the independence of the judiciary. But matters touching on corrupt judicial officers, including corrupt members of the bar, lawyers who are members of LSK. And I want to challenge the chairman of LSK today to be as bold as Paul Muite when he was chair LSK, to call out those of his members who are engaged in corruption.
Cherargei akisema kuwa atakaporejea bungeni mwezi ujao atawasilisha mswada wa kupiga msasa pesa zinazopewa idara ya mahakama na serikali kuu.
Mimi mwenyewe mwaka hii mwezi wa pili tukirudi bunge la Senate nitaleta motion ya kuchunguza zile pesa zinaenda kwa judiciary zinafanya kazi gani.
Viongozi kutoka upande wa Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio la Umoja wakionekana kupokezana kuhusu uhuru wa mahakama. Dennis Mwendwa, Undugu TV.